Watoto wa mjambo?
Hatujambo, shikamoo baba.
Marhaba. Jamani, nimewaletea salamu za Idi kutoka kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Amewapa mbuzi na nyinyi mfurahi, kawapa mchele kilo 100 na nyinyi mfurahi, kawapa mafuta, kawapa sukari, kasema jamani, naomba nifurahi na watoto wangu.
Tunashukuru sana Mama Samia kwa kujali sisi watoto wahitaji. Mungu akubariki sana.
Mimi naitwa Sister Janet ambaye ni mwanzilishi wa kituo hiki. Kinaitwa The Joy of God Orphanage. Kina watoto 37, wa kiume 28 na 9 wasichana. Kinawapokea watoto kutoka ustawi wa jamii, polisi na magereza. Tuna watoto wa mwaka mmoja mpaka miaka 14. Mheshimiwa sana Mama Samia, tunakushukuru rais wetu kwa kutupenda, kwa kutujali na hasa kwa kutusaidia ili tuweze kulea watoto vizuri. Mheshimiwa mama, tunakukaribisha pia kwenye hiki kituo. Tunakupenda. Watoto wangu ni miaka wanaona misaada yako unayotuletea. Tunakushukuru sana, tumekuona kwa kupitia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye pia ni baba wa ubatizo wa kituo hiki. Mama, Mungu akubariki sana, akuinue, akupe nguvu na hasa akupe afya njema. Ombi letu kwetu mama, sisi hatuna nyumba. Hii nyumba tunayokaa ni ya kuazimishwa. Kama itakupendeza na Mungu akikugusa, tunaomba tusaidie nyumba, tuko kwenye ujenzi. Mungu akubariki sana. Sisi kama watoto wa The Joy of God tunakuombea afya njema na kila la heri. Karibu tena.
Katika kusherehekea sikukuu ya Idi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesherehekea kwa kuwapa furaha watoto yatima kwa kutembelea vituo viwili. Kimoja kiko hapa, kinaitwa The Joy of God Orphanage ambacho kiko hapa kwa Bushback, ambapo tumeweza kuwakabidhi kilo 100 za mchele, lita 10 za mafuta na kilo 20 za sukari pamoja na mbuzi mmoja. Lakini kuna kituo kingine kinaitwa St. Joseph kiko kule Moshono, na wenyewe tumeweza kuwakabidhi kilo 50 za mchele, kilo 10 za sukari pamoja na mbuzi mmoja. Na hivi vyote ni vitu ambavyo vimetolewa na